Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Ummy Mwalimu ameshinda uchaguzi wa wabunge wa viti maalum kupitia Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Tanga. Uchaguzi huo uliofanyika wilayani Korogwe ukisimamiwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Saidi Magalula umejumuisha wagombea 10 wa nafasi ya ubunge viti maalumu. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Magalula aliwataja washindi wa kinyang'anyiro hicho kuwa ni Ummy Mwalimu alipata kura 786 sawa na asilimia 99.1 na Sharifa Abebe alipata kura 431. Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa aliwatangaza Ummy Mwalimu na Sharifa Abebe kuwa wawakilishi wa wajumbe hao bungeni katika nafasi ya ubunge.
CCM oye! Nafasi ya pili ni ndugu Sharifa Adayo Abebe. Nafasi ya kwanza imenyakuliwa na ndugu Ummy.
Kwa upande wake, Ummy Mwalimu na Sharifa Abebe wamewashukuru wakina mama wenzao waliowaunga mkono kwa kuwachagua katika kinyang'anyiro hicho.
Wanawake wa mkoa wa Tanga kupitia wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Tanga ni kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Yaani nimekosa maneno, wamenionyesha upendo na imani kubwa sana. Kwa hiyo nitaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha tunatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake na watoto wa mkoa wa Tanga.
Sitawaangusha wanawake wa mkoa wa Tanga kwa kupiga mzigo kwa kwenda mbele. CCM ya sasa sio ya zamani, haitaki mtu wa kusema sema, inataka kazi kwa bidii.
Kwa upande wa wagombea wanawake asasi zisizo za kiserikali, Alishaima Kwegia aliweza kutetea vyema nafasi yake na kuibuka mshindi.
Mimi nasema hakuna kitu kikubwa kama kufanya kazi kwa bidii. Tulikuwa tumeshikana na Ummy, kazi zetu zote tunafanya pamoja, hatuachani, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mwanamke kwa mwanamke. Hii sio sababu ya uchaguzi. Tangu tumepata ubunge, mimi na Ummy tunafanya kazi pamoja.
Mshindi wa vyuo vikuu aliwakilishwa na Furaha Wallace Mramba pamoja na Sofia Patriki. Mbona Herman, Star TV, Tanga.